Mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba wanawake wafugaji katika eneo la Ngaremara, kaunti ya Isiolo wamejitosa katika kilimo cha kisasa cha kutumia mbinu ya kunyunyizia maji kwa njia ya matone ambayo inahakikisha matumizi ya busara ya rasilimali ya maji. Na kina mama hawa sasa wanakiri kwamba ukulima huu umeleta utoshelevu wa chakula na kuepuka na athari za mabadiliko ya tabia nchi baada ya kuathirika na ukame uliosababisha kifo cha mifugo wao. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Mashamba haya yanayomilikiwa na jamii ya Waturkana yanatupa taswira tofauti kuhusu jamii hii ambayo inatambulika kwa muda mrefu kujihusisha na shughuli za ufugaji pekee.
So hii shamba ni karibu eka moja eh?
Mashamba yaliyosheheni mimea iliyonawiri ni ishara tosha kwa wanawake hawa kujizatiti kwa kilimo. Kwa mujibu wa wanawake hawa ambao wameunda kikundi cha kushiriki ukulima huu, ukame ulioshuhudiwa uliathiri maisha yao na kuwaacha kwa ufukara.
Chakula yote tunapata kwa mashamba, tuko na chakula ya kutosha. Kitambo tulikuwa tunategemea MCA, unaenda tunapeleka walalamishi huko kaunti, mnaenda mnaombana chakula, lakini kwa saa hii hata tuko sawa na chakula ya kutosha tuko naye. Mambo ya utapiamlo hii imeenda chini sana.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kikundi hiki Lucy Ekwam, kilimo hiki cha kisasa kimeleta manufaa makubwa kwa boma zao na kukabiliana vilivyo na changamoto ya utapiamlo miongoni mwa watoto, huku washirika wa vikundi hivi wakipata pato kupitia uuzaji wa mboga hizo katika soko la Ngaremara na mji wa Isiolo.
Tumepanda, tumetrainiwa kila kitu, viazi tamu iko kwa mashamba yetu, kila kitu, watermelon. Kwa saa hii magrupu yetu tunajivunia, hata mtoto wetu akienda university na bado tuko pamoja, tunachangiana. Hata ile grupu ingine ikivunja, baada wengine hii grupu ingine zote tunakaa pamoja, tunachangia hii grupu yetu.
Ningependa watu wa agriculture wenye watatufunza ambayo sisi tufanye kazi ya mikono yetu. Tukipata mafunzo ya watu ya agriculture, saa hiyo hata tukipanua shamba iwe kubwa, tunaweza kujipandia.
Wanawake hao walibainisha kuwa walipata usaidizi wa miche, mbolea na baadhi ya mafunzo kutoka kwa Wizara ya Kilimo ya kaunti ya Isiolo kupitia mradi wa kuwawezesha wanawake. Wanawake hao wamewashauri wenzao kuungana nao ili kunufaika na mradi huu na kujiwezesha kiuchumi. Margaret Kimathi, NTV.